Mimi nakuwa kiongozi ya kuongea ukweli, na mimi nimeaibika sana nikiwa hapa Meru. Nimeaibika sana nikiona vile William Ruto anatubeba na vile anatutumia vibaya na vile wabunge wetu wamekubali William Ruto atukosee heshima. Kama sasa kesho pale Igembe North, mjumbe hapo amepewa pesa shilingi bilioni 1 na William Ruto. Anapanga vijana ati ya kutupia sisi mawe.
Lakini mheshimiwa, mtu anaweza uliza kuna ushahidi gani wa kudhibitisha ni wabunge wanahusika?
Sasa wewe umeona mawe ikitupwa? Si umeona? Unafikiri wanatupa bila kulipwa? Sasa mtu ya Ruto hapo ni nani? Hao walikuwa wamebeba mabango imeandikwa Ruto Kindiki, wanatupa mawe. Sasa wewe unahitaji kuwa umesoma mpaka darasa gani kujua nani ametuma hiyo watu? Wale watu wanatupa mawe wanasema sisi ni watu ya Kasongo na Kindiki ndio wanatupa mawe. Sio lazima ukuwe umeenda hata standard 4 kama ile watu Ruto wanatuma kutukana sisi watu ya standard 4, standard 6. So wewe unaniambia niahirishe mkutano kwa sababu ya William Ruto anakuja kudanganya watu wa Meru? Hiyo itakuwa ni kukosea watu ya Meru heshima. Kwa hivyo mimi nitaendelea na mkutano yangu, yeye yako hapa town, mimi nitakuwa pande ya Igembe, kila mtu aendelee mambo yake.
Wow. Swali ya pili, wewe wakati ulikuwa unasikiza ground, mimi nilikuwa nakusikiza all the way from Nairobi, vile umekuja ukisimama ukiongea. Kitu moja imejitokeza ni bayana uko na vita na viongozi wa Meru ambao umechaguliwa na umetangaza wewe mwenyewe, kwanza wabunge, kuanzia senator, wabunge, umekuja tu ukiwashambulia. Tungetaka kujua shinda yako haswa na viongozi wa Meru sana sana wabunge na senator ni nini?
Mimi sina shida na kiongozi yeyote. Niko na shida na William Ruto kwa sababu amefinya wa Meru, amefinya watu ya mlima, amefinya wa Kenya. Kwa sababu ya hiyo niko na shida na watu ya Meru wako na shida na wale viongozi ambaye wanampigia makofi akiumiza watu. Wale viongozi kama sasa tuko na vifo ya majenzi. Majenzi wameuawa. Watoto wetu wanauawa kila siku. Hakuna mbunge hata mmoja hapa Meru ameongea kuambia Ruto ni makosa. Tuko na shida na hawa kwa sababu imekuwaje serikali ya William Ruto inaua watoto, wewe ni mjumbe umechaguliwa na uongei. Mimi niko na shida na hawa viongozi wa Meru kwa sababu wanafanya sisi tuonekane fala. Wanafanya William Ruto atudharau kama watu ya Meru. Pale Eldoret, Uasin Gishu County, kulikuwa na kitu inaitwa Empowerment Program na ilikuwa kwa runinga. Pale vijana ya kwa Ruto nyumbani wamepelekewa matatu. Vijana 10 10 wanapewa matatu moja. Wamepewa pikipiki. Vijana watatu laini kutoka asubuhi wapewe kila moja ya maharagwe. Mimi niko na shida na hao viongozi wetu. Pale kwa William Ruto, vijana ya kwao ya jamii yake anawapeleka jeshi, anawapeleka KWS, anawapeleka KFS, anawapeleka NYS, anawapeleka Canada wakafanya kazi, anawapeleka Jerumani. Hapa kwetu wabunge wanapewa pesa wapatie vijana wakatupe mawe. Leo tukiwa pale Nguvu, kama ulikuweko, mbunge wa area hiyo alipatia vijana pesa watutupie mawe. William Ruto vijana ya kwao anawapeleka jeshi kuwasaidia maisha yao yote na familia zao. Hapa kwetu mlimani, hasa hapa Meru, kwa sababu ya kutudharau na kwa sababu ya hawa wabunge kumkubalia William Ruto kudharau jamii yetu, anawapatia pesa wakatupe mawe. Tumefika hapa Tuskys, huyu senator amepatia vijana pesa waakishe moto kwa barabara. Vijana wetu wa Meru wanaambiwa shikeni 500 muakishe moto kwa barabara, RIGGY G na watu yake wasifike Meru. Na kwao nyumbani ni mambo naendelea, mambo mzuri sana. Sasa mimi nikiwa kiongozi nikiuliza wa Meru kama tabia hao viongozi inafaa, si ati mimi nawatukana.
Sijasema uende kwa hiyo meeting.
Lakini ndugu yangu, tulikuwa hapo na rais mwaka jana, akawadanganya atapeana shilingi milioni 100 ya kujenga factory ya kutengeneza feedlot, ya kutengeneza feeds. Imejengwa? Haijajengwa. Tulikuwa pale na Mithika Linturi. Mithika Linturi akiwa waziri ya kilimo akapeana 10,000 sex semen ya kusaidia wakulima wa Meru.
Tangu walifukuza Mithika Linturi, hakuna seme nyingine imekuja pale. Sasa ni desturi ya rais ya kuzunguka pahali iko watu wengi kudanganya watu. Mimi siwezi ambia watu ya Meru. Mimi huyu William Ruto namjua, nilikuwa naibu wake. Ni mtu ya uongo. Na wewe utaniambia kesho jioni. Ile maneno yote ataongea pale ni mambo ya uongo. Mimi nimeambia Wameru wale wangependa kwenda kusikiza uongo ya William Ruto wako huru. Wale ambaye hawataki kusikiza uongo watanisikiza mimi pahali nitakuwa. Tena hii Wameru ni wengi. Wengine waende wasikize uongo ya rais, wengine wasikie mambo ya ukweli. Sasa nikauliza hiyo mtu ni sawa. Kama angekuwa kama Mwai Kibaki mtu ya kuongea ukweli, ningemheshimu na niairishe. Lakini hii ni mtu ya uongo. Sasa mimi nataka kuomba mjumbe ya Igembe North na mjumbe ya Tigania East, tafadhali, hata kama mmepewa pesa na William Ruto, hao watu ya Tigania East na wa Igembe North walichagua nyinyi, ni wazazi wenu. Mnabia vijana wakapiga hao mawe, na wakiumizwa, mamako akiumia, ndugu yako akiumia, mbona mnakubalia William Ruto kupiganisha watu ya mlima? Kwao anafanya maendeleo, anajenga vijana, anawasaidia. Wewe mjumbe wa Tigania East na wewe ya Igembe North, mnachukua pesa kwa William Ruto na Bwana Soprano, mnakuja kupea vijana wapigane. Mimi ningetaka kuomba vijana wetu, na nimewaambia leo, mkipewa pesa mfanye vile hawa Tuskys walifanya. Mnazima simu, mnaingia kwa mkutano ya RIGGY G, mnaendelea. Kwa sababu hii pesa ya siasa haina receipt na haina deni. Msikubali watoto wetu. Mimi namuomba watu ya Meru, nyinyi ni watu ya amani, ni watu mumesoma. Hata kama muko na shida ya pesa, na mimi naelewa muko na shida ya pesa, tafadhalini chukueni pesa, msime simu. Usikubali kupiga mama yako na mawe, usikubali kupiga ndugu yako, usikubali kuumiza mtu ambaye ni jirani, kwa sababu sisi tukishaondoka, William Ruto wako kwao, utabaki na ndugu yako hapo nyumbani, utabaki na mama yako hapo nyumbani.
Wow. Kweli kweli.
Mimi vita yangu na hii wajumbe ya Meru ni hiyo. Tena hawaongei kwa bunge, hakuna mswada wanalete. Huyu mbunge ya Igembe North hajasema kitu bunge. Huyu Tigania East hakuna kitu amesema bunge. Huyu wa Igembe Central hakuna kitu amesema bunge. Huyu alitupiga mawe, huyu wa Imenti South tangu achaguliwe hakuna kitu amesema bunge hata moja. Sasa hii watu ya Meru wamebaki peke yao, hakuna mtu ya kuwasaidia, hakuna mtu ya kuwatetea. Sasa mimi nikija nyumbani lazima nichanue watu yangu, niwaambie lazima tubadilishe hii watu.
Yes. Mheshimiwa, kabla tujaenda kwa mwenzangu, tungetaka kujua, tumekuona wakati umetembea Pwani, ukawa Ukambani, ulikuwa umejiunga na viongozi wengine ambao mko nao kwenye mlengo mmoja, Kalonzo akina Natembeya na Matiang'i labda. So watu wameuliza kwa nini umekuja Meru peke yako, hujaandamana na the other cousins?
Asante. Mimi ni mtoto mwerevu. Kwani nitalete wageni nyumbani kabla sijafagia nyumba? Si lazima nikuja nyumbani, nifagie, nitayarishe, nipange chai, nipange chakula, alafu nilete wageni. Nimekuja kwanza kupanga mambo ya nyumbani. Kama leo ningewalete watupiwe mawe, hiyo ilikuwa imepangwa, ingekuwa namna gani? Sasa kwanza mimi si mtu mjinga. Mimi ni mtu ambaye anaelewa maneno. Kwanza mimi naunganisha nyumbani, nafagia nyumbani, natayarisha vizuri nyumbani, alafu nitalete wageni. Wageni nitalete. Kwanza nataka tuongee mambo yetu ya nyumbani kwanza. Unajua mambo ya nyumbani lazima umalize mambo ya nyumbani na watu ya nyumbani. Ukishasikizana na watu ya nyumbani wanakuambia nenda lete wageni. Sasa wamenituma wamesema nenda lete wageni, na mimi tumekubaliana na hao, na nyinyi mchunge nyumbani. Msikubalie uchafu hapa nyumbani, msikubalie watu ya mawe, msikubali watu ya maharagwe, msikubali watu ya kukosea Wameru heshima. Kwa hivyo nitawalete wageni wakati ambaye imefaa. Nilikuja kwanza kufagia nyumbani, kuhakikisha nyumbani iko sawa. Nikishaona yote iko sawa, ninaleta wageni. Sasa mimi nikuulize, huyo mtoto unasema alichaguliwa na nani? Kuna mtu alimpigia kura? Sasa mimi nakuuliza, huyo ni mfanyikazi wa William Ruto amechukua, na mfanyikazi anaweza chukua yule yoyote ambaye anataka. Kuna viti ya kupeanwa na kuna viti ya kuchaguliwa, na sisi tunasema tunataka viti ya kuchaguliwa.
Hatutaki ya kupewa, hatutaki William Ruto atupee viti. Tunataka tuchaguliwa na wananchi ndio tuchukue mandate kutoka kwa wananchi. Ile kitu ingekuwa ya maana ni huyu unasema mtoto wa nyumbani, uniambie tangu apewe hiyo kazi, iko barabara ngapi imejengwa hapa Meru? Iko maji gani imeunganishwa? Iko stima gani imeunganishwa? Wameru wanaendelea kuuawa pale kwa mpaka ya Igembe na Isiolo, wanauawa kama kuku. Hakuna kitu tumepata faida, kwa sababu yule si kiongozi, ni mfanyikazi. Anafanya tu vile anaambiwa na William Ruto. Sisi hatukutaka mfanyikazi wa William Ruto. Sisi tulichagua kiongozi na watu wanapatiwa nafasi wajichagulie kiongozi wao. Na sisi tunasema William Ruto ndio tuko na shida na yeye. Na kama tuko na shida na yeye, tuko pia na shida na wafanyikazi yake, kwa sababu wanafuata vile anasema.